Mimi najua tunakaribia kwa sababu IEBC imetangaza sasa utaratibu na siku ambazo tutakuwa na uchaguzi, nadhani ni tarehe 27 Novemba. Hiyo ndio siku ambayo watu wa Malava watakuwa wakisema tumeamua, lakini hapa katikati tumepewa muda na nafasi ya kujiangalia kindani, kujadiliana, kuzungumza, kutafakari ili tuwe na uamuzi ambao utakuwa wa muhimu sana tarehe hiyo 27 ya Novemba ambayo imewekwa sasa na tume ya uchaguzi. Na hatuwezi kuwa na uamuzi bora ikiwa hatuwasiliani na viongozi wetu wa kidini. That is the foundation of good decisions. So I'm happy that you are here ili tujadiliane ndio tuwe na uamuzi ambao utakuwa wa maana. Nyinyi hata kama hamutasema mliona nini kwa mlima wakati mlienda kuomba, lakini mnaweza omba ili yale mliona kule kwa mlima yaingie kwa miili yetu kama osmosis, tuanze kujua ni nini ilifanyika. Si namna hiyo? We want God to perform a miracle in our lives and to perform a miracle in the lives of the people of Malava so that they can have the leader that they deserve. This is the most important message I want you to take. Nikikupatia karatasi saa hii, nikwambie wewe kama kiongozi wa kanisa ama wa kiongozi kwa msikiti kwamba chukua karatasi, andika ungependa kiongozi wa aina gani katika Malava. Wewe utaandika nini kwa hiyo karatasi? Utaandika nini? Utaandika unataka mwizi? Ama utasema sitaki mtu ambaye anaweza pora mali yetu ya CDF? Utaandika unataka mlevi? Ama utaandika mtu ambaye haendeshwi na anasa za dunia na mambo za pombe? Utaandika mtu mwenye hasira ama unataka mtu mtulivu ambaye hana hasira? Kwa sababu ukiweka mtu, ukiona kiongozi ambaye ana hasira na umpatie mamlaka, hiyo hasira ikilipuka itakuwaje? Na huu ndio mjadala tunataka sasa nyinyi muwashe kwa makanisa yenu. Malava, you have stood by me, you have respected me, you have worked with me, we have worked together. Mpaka mimi nikasema, even though I may not have the vote directly, but surely I must work with the people of Malava so that they make the correct decision. So I want you to guide the people of Malava to make that correct decision. Ni jambo la muhimu sana. And we have only a few days left, just a few weeks. And then this decision has got to be made. Na mimi nataka niwaombe tu jambo moja. Please, tafadhali, we want your help, and my help, the help I want is not to mention a name. I'm only saying, tafadhali, mtusaidie. Awe mtu wa UDA. Hiyo tu.
Kwa sababu tunataka we work together. Sasa, before Malulu passed away, he was in the planning committee and the arrangements for us now to graduate from the coalition agreement to the merger so that ANC and UDA become one. So he has gone to be with the Lord, but he was instrumental in pulling this merger together. Sasa nimemwachia that message. Number two, he was a close friend of President Ruto. Malulu was a close friend of President Ruto. And I want to thank Father here, because what he said is true. We came to the service, funeral service. He was there, including the bishop and the others. We went through that motion. You must remember, the president did not just go away after the sermon. The president actually came to the grave na akakaa pale mpaka process ikafanya nini? Mumbula. Eh? Wanasiasa wanyingi mara kwa mara mundu izaza awora nipatie jukwaa haraka na ni masika ni mariga eh? Funeral naza waraza mbebuza bwange microphone morome nyanzi. Nyinyi you experience this, mnayaona eh? Si ni kweli? Yeah? Yani anakuja because it was by the way. Eh? Hakuji kwa sababu nini? Hata wengine wanafika anasahau, anasema huyu mzee ambaye amelala hapa, na kumbe si mzee, ni mama. Kwa sababu ajui alikuwa anaenda kufanya nini kwa hiyo mzee. But wewe tafakari, president wa taifa anakuja na anakaa na nyinyi mpaka mwisho. What does that speak to his relationship with the person? Inaonyesha walikuwa namna gani? Karibu. So that partnership, nyinyi watu wa Malava, what do you think we should do with that partnership? Kama viongozi wa kanisa. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu, trust, kuwa na imani na kiongozi. Jameni, mkitaka President Ruto kama amekaa pale, mnataka awe na imani kwamba yule ambaye mumemletea kama mjumbe wa Malava ni mtu ambaye akitoka nje kuchukua simu arudi atazidi kunywa na hiyo glass, kwa sababu ana imani kwamba watu wa Malava umempatia mtu wa kuaminika. Mumbulila muragambora moromi mukihindira kabisa eh? Moromi mukihindira kabisa ngiri zako mbola ndi sumunyara kusubira nombayo dawe nemang'ana maritu kabisa gamu zako karaga kuduka Malava inyore mwimili nibikaye na president, president araba nende imani nomwimili wenoyo. Hiyo ndio itahakikisha kwamba barabara zetu za Samitsi, barabara zetu zile zingine, mambo ya maji ya gravity na kadhalika, tunataka tusukume. Juzi nimekuwa huko President ameamua zile divisions, locations ambazo Malulu alikuwa amezungumza zikawa gazetted, ameamuru, barua imekuja iko kwa ground kwamba sasa lazima wafanye advertisement, assistant chiefs wa Malava wapya wafanye application, East and West Kabras, locations zile zote ziko mnazijua. Hii ni serikali ya President William Ruto. President William Ruto amepeana PS ambaye ni wa Malava, Beatrice Inyangala. President Ruto amempatia Vice Chancellor wa Cooperative University, Chancellor wa Cooperative University, Bernard Chitunga. Ingawa anafanya kazi China kusaidia mambo huko, anatusaidia pia, lakini ni mtoto wa Malava. Yeye ni Chancellor wa Cooperative University. President Ruto juzi amepeana Professor Kutima aende kuwa chairman wa Embu University, Council of Embu University. Sisi wote kama Wakenya tulinde amani, tudumishe demokrasia, tuhakikishe kuna stability tukienda mbele, tuachane na hii mambo ya ukabila. Kuna mwenzetu mmoja anaenda kule, anazungumza, anazungumza, anaropoka, yani kutoa hatred, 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 mpaka unashindwa sasa hii Kenya itakuwa namna gani ikiwa viongozi wanaweza kuwa hivi? Wewe, Mungu anasema mambo mengi, ama sasa unaenda kusema kwamba serikali ya Kenya ndio inafanya uhusiano na Al-Shabaab, na unazungumza kwa nchi ya kimataifa. Al-Shabaab ambao waliua watoto wetu Garissa University 100 na karibu na 60 hapa. Al-Shabaab ambao walienda wakamaliza Westgate. Al-Shabaab walienda wakamaliza Dusit. Wanasumbua Wakenya kule Boni Forest, Lamu, kule Garissa. Wanaharibu barabara, kuweka devices za kulipuka, wanaharibu masts za communication, wanafanya askari wetu mpaka wameingia wanakaa upande wa Somalia to protect, costing us resources. Sasa mtu yuko amekuwa katika National Security Council, amekuwa akikaa kwa National Security Council, hata mimi nakaa huko, lakini you never brought these things up when you are sitting in the National Security Council. Alafu naenda kutengeneza uongo kule. We are suffering. We have been victims of terrorism in Kenya. Hii bomb blast ya 1998 August, mnaikumbuka, which caused a lot of havoc to Kenyans. Kwa hivyo mtu mzima kuenda ku, you know, they say you can be a witness, but please, according to the Bible, do not bear false witness. Do not bear false witness. Do not ruin a country because of your selfish objectives. Kwa hivyo, there are big decisions which you are going to make in Malava.
An MP who will serve the people of Malava, but who will also have the dignity, respect, and integrity to make good laws for the country of Kenya.